لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله. يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، hakika miongoni mwa sifa njema anazotusifu kwazo Allah Azza wa Jalla, na ni sifa ambazo tunazipenda, kilele cha sifa hizo ni sifa ya imani. Hakika Muislam katika sifa ambazo anapenda kusifiwa nazo ni sifa ya imani. Na kwa nini asipende kusifiwa na sifa ya imani? Ile hali ndiyo sifa pekee au sifa mama inayomtenganisha, inayomtofautisha Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Imani hii ambayo ni kitu cha tunu na kitu cha thamani, wema waliotangulia kuanzia masahaba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam walitambua thamani ya imani, walitambua fadhila za imani. Kwa hiyo lolote ambalo lilikuwa linasaidia katika kuimarisha imani zao wanalifanya na kulipupia, na lolote ambalo lilikuwa linaathiri imani zao na kupunguza imani zao na kuyumbisha imani zao walikuwa wanajiepusha nalo na kulikimbia. Ndio maana wakaishi maisha ambayo yamejaa imani. Na ukisoma historia za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na wema waliofuata baada yao, hakika wana mawaqif imania, wana matukio ya kiimani ambayo ukiyasoma unastaajabu, walikuwa ni watu wa sampuli gani, walikuwa ni watu wa hali gani. Hii ni kwa sababu imani kwao ilikuwa ni kitu chenye thamani sana, na mmoja wao alikuwa anapata wasiwasi pale ambapo ataona imani yake imeanza kutetereka, imeanza kuyumba. Hanzala Radiyallahu ta'ala anhu, mwanafunzi katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anakutana na Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, anamwambia ewe Abu Bakar, nafaqa Handhala, kwa jinsi ninavyoona ni kama vile Handhala ameshakuwa munafiq, na wasiwasi katika imani yangu, nahisi kama vile imani imelegalega, nimekuwa mnafiki. Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu anamuuliza Handhala, wama dhaka ya Handhala, kwani kuna nini mpaka umeanza kuitilia shaka imani yako? Akasema Handhala, nakunu inda Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fayudhakkiruna aljannata wan nar hatta kaanna ra'yu ayn. Tunakaa mara nyingine na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anatukumbusha habari za pepo, anatusimulia yale yaliyopo motoni. Imani inashtadi, ni kama vile wakati huo pepo tunaiona na moto tunauona, imani inatupanda. Fa idha kharajna min indi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam afasna alazwaj walawlad wadhai'at fanasina kathiran. Lakini tunapokaa mbali tu na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukaingia kwenye shughuli zetu, kwenye biashara zetu, tukajumuika na familia zetu, vitu vingi tunavisahau, na kile kiasi cha imani cha juu tulichokuwa nacho wakati tuko na Mtume alayhi salatu wassalam tunaona kama vile kimeshuka. Abu Bakar, huu utakuwa unafiki huu. Kwa nini imani yetu inakuwa juu tunapokuwa mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam, lakini tunapoingia kwenye shughuli zetu za kidunia tunahisi kabisa imani imeteremka kiasi fulani? Huu ni unafiki ya Aba Bakrin. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akamwambia Handhala, ikiwa hivyo unavyoelezea ndivyo unavyokuwa, hata mimi pia nakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hata mimi nitakuwa mnafiki. Hebu twende kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam tukalimalize hili. Wakaongozana Handhala na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhuma, wanakwenda kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kufika Handhala akawa msemaji, akamwambia Mtume yale yale aliyomwambia Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kwamba ya Rasulullah, nimekuwa mnafiki. Kwa nini? Kwa sababu moja, mbili, tatu. Sikiliza jibu la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akamwambia ya Handhala, law tadumuna ala ma takununa alayhi indi, lau mngelikuwa mnadumu na hali mnayokuwa nayo mkiwa kwangu, lasafahatkumul malaika fi turuqikum wa ala furushikum, hakika malaika wa Allah azza wa jalla wengi wasalimia kwa kuwapa mikono mkiwa njiani mnatembea na mkiwa majumbani mwenu mmekaa kwenye vitanda vyenu. Lau hali ya imani mnayokuwa nayo mkiwa kwangu mnadumu nayo hata mkitoka kwangu, malaika wa Allah azza wa jalla wengi wasalimia kwa kuwapa mikono. Walakinaha ya Handhala sa'atun fasaa, lakini ewe Handhala, hali ilivyo kuna muda na muda. Kuna muda imani mashallah inapanda inakuwa juu, lakini kuna wakati unaathiriwa na kitu kimoja au kingine, unahisi kabisa imani yako imepungua. Walakinaha ya Handhala sa'atun fasaa. Ashahidu min hadhihi alqissa, mafunzo makubwa katika kisa hiki ni jinsi gani masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na wingi wa imani yao walikuwa mara nyingine wanapata wasiwasi, mbona kama vile tunavyokwenda sivyo? Hawa ni masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La shakka imani yao iko juu zaidi ya imani yetu mara kadhaa, lakini kuna wakati wanapata wasiwasi. Hivi nawe ulishawahi kupata wasiwasi kwamba hivi ninavyokwenda imani yangu jinsi ilivyo inanitosha? Je, niko sawa? Haya ninayoyafanya ndivyo ambavyo imani yangu inaelekeza niyafanye? Ishafika wakati ukaituhumu imani yako kwamba huenda imani yangu imeyumba, huenda imani yangu imepungua, huenda, huenda, huenda. Bali inawezekana kinyume chake ndiyo maisha yetu.
Tunayafanya tunayoyafanya ambayo yanapingana na misingi ya imani, na mara nyingine tunakuwa hatuna wasiwasi hata tunapokumbushwa kwamba ewe ndugu yangu katika imani, unalofanya si sawa, unavyokwenda sivyo. Inawezekana umepata mtu wa kukunasihi, lakini zaidi ukaendelea kuzikataa nasaha. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kujua kwao kwamba imani kuna kipindi inapanda na kuna kipindi inashuka, walikuwa wanapokutana mara nyingine wanahimizana wakae pamoja ili wakumbushane yale mambo ambayo itakuwa ni sababu ya imani yao kuzidi. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu mara nyingine alikuwa anasema kuwaambia masahib zake, kuwaambia marafiki zake, halummu nazdadu imanan, jamani, hebu tokeeni kidogo tukumbushane mambo ya kheri ambayo yatatuzidishia imani. Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu naye alikuwa anawaambia marafiki zake, ijlisu bina nu'min saa, jamani tutengeni muda tukae tukumbushane mambo ya kheri ambayo itakuwa ni sababu ya kuzidisha imani yetu hata kwa muda mfupi. Kwa nini? Kwa sababu imani inazidi pale ambapo itafanyiwa vitu vya kuizidisha. Kadhalika imani inapungua pale ambapo mtu atafanya vitu vya kuipunguza imani. Mwanachuoni mmoja kwa jina Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i alayhi rahmatullahi ta'ala aliwahi kuulizwa kuhusiana na imani, ayazidu, je, imani inaweza kuzidi? Akasema naam, hatta yakuna kaljibali, imani inaweza kuzidi mpaka ikawa mfano wa mlima. Akaulizwa ayankusu, je, imani inaweza kupungua? Akasema naam, yankusu hatta la yabqa minhu shay, imani inaweza ikapungua mpaka ikaisha kabisa, mtu asibaki na chembe ya imani. Kuna mambo tunasimuliwa mara nyingine tunayakataa kwamba hili liliwahi kutokea, hili linawezekana, kwa kuwa ni mambo yaliyofanywa na watu waliokuwa na imani madhubuti kwa Allah azza wa jalla yakafanikiwa. Lakini sisi kwa kuwa imani zetu zimeyumba, sio kwamba sisi tutayafanya haya mambo hata kuamini kwamba yaliwahi kufanywa yakafanikiwa inakuwa muhali. Ndani ya Qur'an tumesimuliwa habari kadha wa kadha. Iangalie habari ya Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam, wakati alipoamrishwa na Allah azza wa jalla afunge safari kwa ajili ya kuwatorosha Banu Israil kwenye mji wa Misri, lakini akaelezwa kwamba Firaun naye atakufuatilia ili akuangamize. Msafara ukaanza mapema. Nabiiullah Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim, na wale waliomwamini katika Banu Israili. Safari imekwenda mpaka wakaigonga bahari, mbele yao bahari, Al-Bahru al-Ahmar, bahari nyekundu. Muda si muda, mara kiwingu cha jeshi la Firaun kinaonekana kwa mbali kinakuja. Wafuasi wa Nabiiullah Musa walipoona jeshi la Firaun linakuja, linakaribia, linasogea, wakamwambia Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam, inna lamudrakun. Musa, habari yetu kwisha, jamaa wanakuja, tumekamatwa. Lakini Nabiiullah Musa alikuwa na imani madhubuti, anamjua Allah azza wa jalla na anaamini kwamba alichoahidiwa na Allah azza wa jalla lazima Allah atamtekelezea, kitatimia tu. Alisema nini Nabiiullah Musa? Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Jamani, msiogope, Firauna na jeshi lake hawawezi kutufanya chochote. Kwa nini? Inna ma'iya rabbi sayahdin, Allah yuko pamoja nami ataniongoza. Nini cha kufanya tutaelezwa tu. Allah anasema fa auhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaq fakana kullu firqin kat-tawd al-azim. Tukamletea wahi Nabiiullah Musa kwamba fimbo ulionayo ipige juu ya bahari. Baada ya kuipiga bahari, bahari ikapasuka ikatengeneza njia. Tena njia ilikuwa kavu, ni kama vile ni sehemu ambayo haijawahi kuwa na maji kabisa.
Kwa hiyo njia ikapatikana, Musa akapita na Banu Israili. Wallahi, habari hizi kama zisingekuwa ndani ya Qur'an, inawezekana tungezitilia mashaka, lakini ni imani madhubuti aliyokuwa nayo Nabiullahi Musa ikawa ni sababu ya kuokolewa na Allah Azza wa Jalla. Na yoyote ambaye atakuwa na imani ya kweli mbele ya Allah Azza wa Jalla na akaamini kwamba Allah ni muweza wa kila kitu, hakika Allah atamfanyia vitu vya ajabu mpaka wengine watastaajabu. Naam, imani inazidi mpaka inakuwa mfano wa mlima, na inaweza kupungua mpaka ikawa hamna kitu. Leo baadhi yetu tunapopewa mitihani na Allah Azza wa Jalla, imani zetu zinayumba mpaka zinabaki zero. Ni Waislamu wangapi kwa mitihani labda ya uchumi waliotahiniwa, mitihani ya maradhi yaliyowasibu imekuwa ni sababu ya kumsahau Allah Azza wa Jalla, wakaingia katika ushirikina. Hivi huyu ana salio la imani katika moyo wake mpaka imefikia hatua ya kufanya maamuzi kwamba hapa hospitali haiwezekani, itakuwa kuna mkono wa mtu lazima tukatazame. Anakwenda kwa mpiga ramli, anakwenda kwa mshirikina ili apate matibabu. Huyu kasaliwa na nini katika imani? Huenda imani yake ikawa imeporomoka mpaka ilibaki hamna kitu. Ndio maana Alimamu Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala, kuna maneno mazuri alikuwa anayasema. Anasema al-imanu qawlun wa amal, iman inahusisha matendo na maneno. Yazidu wa yanqusu, inazidi na inapungua. Vikifanywa vitu vya kuzidisha iman, imani inazidi. Vikifanywa vitu vya kupunguza iman, imani inapungua. Idha amilta alkhaira zad, anasema unapofanya mambo ya kheri imani yako inazidi, na unapofanya mambo ya shari imani yako inapungua. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika kila mmoja wetu inawezekana ana shauku ya kuyajua mambo ambayo yataizidisha imani yake ili afikie kwenye kilele cha imani, lakini pia upande wa pili kuyajua mambo ambayo mtu akiyafanya yanakwenda kudhoofisha imani yake ili tuweze kuyaepuka. Kwa muda huu mfupi tutataja mambo matatu makuu ambayo ni sababu ya imani zetu kuongezeka na kuwa imani madhubuti. Jambo la kwanza, tahsilul ilmi nafi'i, ni kujifunza elimu yenye manufaa, ni kuitafuta elimu yenye manufaa. Na siku zote inapozungumzwa elimu, ni elimu ya sheria, ni elimu ambayo inakufunza ujue wajibu wako ni upi katika dini yako, wajibu wako ni upi katika ibada, wajibu wako ni upi katika kuamiliana na wengine kwa mujibu wa sheria ya Allah Azza wa Jalla. Inapozungumzwa elimu, ni ile elimu ambayo inakufanya umjue Allah Azza wa Jalla, uitambue heshima yake na utukufu wake. Inapozungumzwa elimu, ni elimu ambayo inakufunza umjue Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tunaposema elimu yenye manufaa, ni ile elimu ambayo iko sawia na matendo. Kwa hiyo ili imani yako iweze kuzidi, jambo la kwanza, tahsilul ilmi nafi'i, jifunze elimu yenye manufaa. Kwa nini elimu yenye manufaa? Allah Azza wa Jalla anatuambia ndani ya Qur'an, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Kitu chochote ili uweze kukithamini ni lazima ukijue. Kama hukijui huwezi kukithamini. Na ndio maana wanaomuogopa Allah Azza wa Jalla haki ya kumwogopa, na hii ni ishara ya ukamilifu wa imani yao, ni wale ambao wanamjua. Wasiomjua hawawezi kumwogopa kama inavyotakiwa. Wanaomheshimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni wale wanaomjua mtume, ukweli wa kumjua. Wasiomjua watababaisha tu.
Lakini wanaomtambua Mtume alayhi salatu wassalam wanajua nini maana ya kumfuata Mtume, nini maana ya kumpenda Mtume, nini maana ya kumuenzi Mtume. Haya yote yanapatikana chini ya al-ilmu nafi', elimu yenye manufaa. Inawezekana imani ikazidi, lakini kama hakuna elimu, hakuna maarifa, wallahi kuporomoka kwake ni rahisi mno kuliko kuzidi kwake. Mifano tunayo katika maisha yetu ya kawaida. Unaweza kumuona mtu masha Allah, mtu wa kheri, mtu wa ibada, lakini fumba fumbua akakumbwa na dharba moja tu, karudi chini kabisa, hamna kitu. Yule ambaye jana tulikuwa tunamuona safu awal, unaweza ukashangaa leo anatembea barabarani anavuta sigara. Yule ambaye tulikuwa tunamuona ni mtu wa kheri, unaweza ukashangaa leo anaonekana kwenye vilabu na yeye anaserebuka. Hakika taufiki na thabati inatoka kwa Allah azza wa jalla, lakini miongoni mwa sababu za Allah kumpa thabati mja wake ni huyu mja kuwa na elimu, kuwa na maarifa. Haina maana wasiokuwa au walio na elimu hawapotei, wanapotea. Lakini kuteleza kwa msomi ni tofauti kabisa kuteleza kwa yule asiyekuwa msomi. Huyu asiye msomi ni rahisi mno, anaweza akayumbishwa na jambo dogo, na inawezekana hajui kama kayumbishwa, lakini msomi kidogo kuna shughuli, na hata anapoyumba anajua kwamba hapa ameyumba. Miongoni mwa elimu ambazo zinasaidia katika kupandisha imani ni elimu ya kujifunza Qur'an, maneno ya Allah azza wa jalla. Tuisome Qur'an, tujue maana yake na tuifanyie kazi. Huu ni mlango mkubwa katika milango ya elimu ambao atakayeshikamana na mlango huu hakika hakuna shaka kwamba imani yake itazidi. Imani yake itakuwa ni imani madhubuti. Allah azza wa jalla anatueleza ndani ya Qur'an kwamba wacha Mungu na waja wema siku zote wanapoisoma Qur'an, wanapoisikia Qur'an, inakuwa ni sababu ya imani yao kupanda. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Jamani, Qur'ani ina athari yake kwa wale ambao wanaisoma Qur'an, wanapenda kuisikiliza Qur'an. Hivi haitutokei katika maisha yetu ya kawaida sisi ambao si Waarabu, na inawezekana kwa mapungufu yetu wala hatujui maana ya Qur'an, lakini inaweza ikasomwa na chozi likakutoka kiasi ya kwamba ukiulizwa, wewe unalia nini, umeelewa nini, huna ulichoelewa. Lakini hivi ndivyo ilivyo Qur'an. Qur'an ina athari yake. Ukirudi katika tarikh, zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna watu waliathiriwa na Qur'an pamoja na kuwa si Waislamu, na ndio maana vita kubwa wakati huo dhidi ya Uislamu kutoka kwa wale wasiokuwa Waislamu ni kuwazuia watu wasisikilize Qur'an. Waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Walikuwa wanahusiana wao kwa wao, jamani, msisikilize Qur'ani. Qur'an ni maneno ya ajabu, mkiisikiliza mtatekwa. Al-Walid ibn al-Mughira aliwahi kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa ametumwa na jopo la Makuraish kwenda kumshawishi Mtume alayhi salatu wasalam awache da'wa aungane na wao. Kaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume akamkaribisha. Walidi, sema ulionayo. Akatiririka, ewe Muhammad, wewe ni kijana wetu, unatujua tunakujua, kama hii dawa yako ni njaa tutakushibisha, kama ni madaraka tutakupa, ili mradi tu. Akamrubuni, akamrubuni. Bwana Mtume anamsikiliza mpaka akamaliza. Alipomaliza akamuuliza, umemaliza? Akasema ndiyo, nimemaliza. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, naomba na mimi sasa nisikilize. Wewe si umezungumza yako, nimekusikiliza, naomba na mimi unisikilize yangu. Bwana Mtume hakuwa na zaidi ya kusoma Qur'an.
Akasoma suratu Hamim Fussilat. Hamim tanzilun min arrahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyya. Akasoma Bwana Mtume aya kadhaa mpaka akafikia kwenye maneno ya Allah azza wa jalla, fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'ad wa thamud. Walid ibn al-Mughira akauziba mdomo wa Mtume alayhi salatu wasalam, akamwambia tosha ya Muhammad, tosha, tosha, tosha. Maneno yanimwingia. Fa in a'radu, wakiwa wataendelea kukataa da'wa ewe Muhammad, faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'ad wa thamud, waambie na kuonyeni na sa'iqa, adhabu kama ile iliyowapata Ad na Thamud. Na walikuwa wanajua Mtume hadanganyi, hasemi uongo. Qur'ani inasomwa, huyu bwana imemwingia mpaka akamnyamazisha Mtume. Alichelea hiyo adhabu isikateremka na yeye yuko pale pale. Akarudi kwa wenzake waliokuwa wamemtuma, wakamuuliza, bwana, tupe taarifa, umefanikiwa? Akachekecha akasema, nipeni muda. Yale maneno ya Muhammad hakika sio maneno ya kawaida. Mimi ni mshairi na najua mashairi, yale sio mashairi. Na nimekutana na washairi mahiri, yale sio mashairi yale. Nimekutana na wachawi, ule sio uchawi. Nimekutana na makuhani, yale sio maneno ya makuhani. Akasifia vizuri maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini alipoendelea kutafakari hatma yake akayataja tena vibaya, akasema ule utakuwa uchawi, maneno tu ya mwanadamu. Lakini ndani ya moyo wake aliathirika, akaona kwamba haya kweli si maneno ya mwanadamu, ni maneno ya Allah azza wa jalla. Sasa kama Qur'ani iliweza kuwaathiri wale wasiokuwa Waislamu, kwa nini sisi Waislamu tusiathiriwe na Qur'ani? Ndio maana imekuwa kawaida tukisoma historia ya wema aliyotangulia, unaambiwa mtu alikuwa anasimama usiku mzima anaisoma aya moja, anatiririkwa na machozi usiku kucha. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Kwa nini machozi yatoke? Ni kwa sababu ameisoma Qur'an, Qur'ani ikamuathiri, ikaizidisha imani yake. Huyu hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atoshe kuwa ni mfano mzuri wa kuonyesha jinsi gani Muislamu anatakiwa aathiriwe na Qur'an na Qur'an impandishe imani yake pale anapoisoma kwa mazingatio. Siku moja anamwambia Abdullah ibn Mas'ud, ewe Ibn Mas'ud, naomba nisomee Qur'an. Ibn Mas'ud anamwambia, aaqra'u alayka wa alayka unzil, ewe Mtume wa Allah, nikusomee Qur'an ile hali wewe ndiye uliyeteremshiwa Qur'an, wewe ndiyo mwalimu wa Qur'an. Akasema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inni uhibbu an nasma'ahu min ghairi, nami napenda niisikilize Qur'an ikiwa inasomwa na mwingine. Soma ya Ibn Mas'ud. Akaanza suratu Nisa, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Akaendelea mpaka akafika kwenye kauli ya Allah azza wa jalla, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Bwana Mtume akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, hasbuk hasbuk hasbuk, tosha tosha tosha. Anasema Ibn Mas'ud, nilipomtazama Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, fa idha ainahu tadrifan, nikaona macho yake mawili yanabubujika machozi, amelizwa na aya hii na maneno haya ya Allah azza wa jalla, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Itakuwaje hali siku hiyo ya Kiyama, siku ambayo kila umma tutawaletea shahidi ashuhudie juu ya yale waliokuwa wanayafanya. Wajina bika ala haulai shahida, na tutakuleta wewe Muhammad uwe shahidi juu ya umma wako. Bwana Mtume akafikiria jukumu hilo kwa uzito wake na jinsi anavyojua umma wake, machozi yakamtiririka. Eti sisi ndio ambao tunakwenda kutolewa ushahidi na Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hali zetu hizi taabani, na Uislamu wetu huu wa kuungaunga, shahidi mwenyewe kalia, na sisi tunaotolewa ushahidi tunatakiwa tuwe na hali gani? Nafikiri tunatakiwa tulie machozi ya damu. Al-Quran, Quran ni elimu na Quran ina athari. Lakini kadhalika miongoni mwa elimu ambazo tukijifunza na tukiwa nazo itakuwa ni sababu ya imani zetu kupanda ni fiqhu asma'illahi alhusna wa sifatihi alula, kujifunza majina ya Allah azza wa jalla na sifa zake. Hakika katika sehemu ambazo umefichwa utukufu wa Allah na uwezo wake ni katika majina yake. Tunayajua majina ya Allah, je, tunayazingatia? Maana majina ya Allah yanatueleza Allah ni nani, tunayajua. Inna lillahi 99 isman, na inawezekana kuna wengine wameyahifadhi yote, lakini unaposema Allah ni Samii, unajua maana yake. Unaposema Allah ni Basir, nini maana yake? Allah ni Ghaniyun, nini maana yake? Hakika lau tungelikuwa tunayo elimu ya majina ya Allah azza wa jalla, inatosha kuwa ni sababu ya kumwogopa Allah, haki ya kumwogopa. Inatosha kuwa ni sababu ya imani yetu kupanda na kuwa kileleni. Niwape tukio moja linaloonyesha ukubwa wa Allah katika majina yake. Sami'un Basir. Allah ni mwenye kusikia, mwenye kuona. Mimi na wewe tunasikia na tunaona, lakini kusikia kwa Allah na kuona kwake hakufanani na yoyote katika viumbe vyake. Angalia unavyosikia, angalia unavyoona. Naam, una masikio mazima yanasikia, lakini kawaida ya sikio la mwanadamu linasikia sauti hii moja na kuielewa, zilizobaki zote zinakuwa kelele. Tutazungumza sote hapo, utatusikia, lakini ukitaka kuelewa utamuelewa huyu mmoja, wengine itakuwa ni kelele, wanakuletea fujo. Tunaona, lakini tuna upeo wa kuona, mwisho wa upeo wa macho yetu. Lakini kuona kwa Allah na kusikia kwa Allah hakika ni ajabu. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasimulia kwamba siku moja alikuja Bi Khawla kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anakuja kumshtaki mumewe aliyemfanyia dhihar, aliyemwambia wewe ni kama mgongo wa mama yangu. Neno baya hili. Huyu mwanamke akaja kushtaki kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mume wangu nimeishi naye muda mrefu, tumezaa watoto, niko naye tangu ujana wangu mpaka nimezeeka, leo anakuja kunifanyia dhihar. Sasa maajabu ni yapi? Anasema Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, huyu mwanamke aliyekuja kushtaki kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yuko ndani ya nyumba ambayo mimi nipo. Sema yeye yuko kipembe kile na mimi niko kipembe hiki. Anamnongoneza Mtume au anasema na Mtume alayhi salatu wasalam, na mimi niko ndani ya nyumba hiyo hiyo, lakini kuna baadhi ya maneno sijayasikia. Kuna baadhi ya maneno sijayasikia. Cha ajabu, Allah azza wa jalla akateremsha aya, qad sami'a Allah qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Qad sami'a Allah, qad harfu tahqiq imeingia kwenye fi'lu madhi, inaonyesha kwamba kwa hakika bila shaka Allah amesikia kila kitu. Allah yuko wapi? Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Arshi iko wapi? Juu ya mbingu saba. Kati ya mbingu mpaka mbingu ni miaka 500. Allah yuko huko aliko. Bi Aisha yuko ndani ya nyumba hiyo hiyo, kuna maneno hajayasikia, lakini Allah anasema qad sami'a Allah Qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anasikia mazungumzo yenu, alifu mpaka ye. Inna Allaha sami'un basir, hakika Allah ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona. Ikiwa hivi ndivyo, ni lipi unaweza ukalisema hata kwa sauti ya chini Allah asilisikie? Ni lipi unaweza ukalifanya Allah azza wa jalla asilione? Lipo? Halipo. Ikiwa hivyo ndivyo, na tukitambua uhalisia huu, kwa nini imani zetu zisipande? Imani itapanda kwa sababu unapotaka kusema lolote, ukijua hili halipendwi na Allah azza wa jalla, utaacha, kwa sababu Allah anakusikia. Unapotaka kufanya lolote, madamu unajua hili halipendwi na Allah azza wa jalla, utaacha kulifanya. Hii ni khutba ya kwanza au ya pili? Ya kwanza. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin, thumma amma ba'd. Asbabu ziyadati al-iman, ni zipi sababu za kuizidisha imani katika nyoyo zetu? Nimesema nitataja sababu tatu, lakini kwenye khutba ya kwanza tumeishia kwenye sababu ya kwanza. Hii khutba ya pili, walau kwa mukhtasar, maana muda tayari si rafiki, tumalizie na sababu ya pili miongoni mwa sababu za kuzidisha imani. Lakini kabla sijaitaja sababu ya pili, nitoe tambihi ya hichi ambacho nimekifanya hapa. Nimewauliza kabla ya kukaa, hii ni khutba ya ngapi? Na nilikuwa nataka jibu, na alhamdulillah jibu nimelipata. Tunavyojua, kuzungumza ni haramu wakati khatibu anahutubia siku ya Ijumaa. Na amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba imamu anapopanda juu ya mimbar, nyamazeni, na atakayezungumza amefanya upuuzi, na anayefanya upuuzi hana Ijumaa. Sasa tusije tukatoka tukasema kwamba khatibu leo kaiharibu Ijumaa yetu kwa maksudi, anatuzungumzisha. Hakuna ubaya, inafaa khatibu kumzungumzisha mtu na huyo mtu akajibu. Maana siku ya Ijumaa mamlaka yote ni ya khatibu. Akikwambia kaa, kaa, inuka, inuka, njoo, njoo. Na hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tulilolifanya lisiwe la ajabu. Maamuma, wasikilizaji, marufuku kuzungumza sisi kwa sisi. Lakini kama khatibu atakusemesha akataka jibu kwako, unaruhusiwa kumjibu. Jambo la pili katika yale ambayo yanazidisha imani, at-ta'ammulu fi ayati llah al-kauniyya, ni kuangalia kwa mazingatio katika uumbaji wa Allah azza wa jalla. Jiangalie kuanzia wewe mwenyewe, iangalie dunia ambayo uko ndani yake, uangalie usiku na mchana, angalia jua na mwezi, angalia mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Ni nani aliyekuumba wewe? Ni Allah. Ni nani aliyeumba usiku na mchana? Ni Allah. Nani aliyeumba jua na mwezi? Ni Allah. Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, nani kaumba vyote hivi? Allah. Lakini zaidi ya hapo, angalia jinsi inavyokwenda hii dunia kwa nidhamu ya pekee kabisa. Ni nani anaiendesha hii dunia na vilivyomo ndani yake, mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake? Innahu Allah. Kwa nini imani yako isizidi kwa kuyaangalia haya kwa jicho la kufikiria? Mara nyingine tunakuwa na viburi vya ajabu na hatuna sababu ya kuwa na viburi. Yaani kwenye viumbe vya Allah azza wa jalla, binadamu ni kijidude kidogo kimepewa tu mamlaka. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lakini hii ardhi ambayo wewe umefanywa kuwa khalifa, wewe na ardhi nani mkubwa? Ardhi ni kubwa. Allah kakupa madaraka, kakupa uongozi, kakupa utawala. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah yatikum bi dhiya. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah yatikum bilaylin taskununa fihi. Hivi mnaonaje kama Allah ataifanya hii dunia ni mchana tu, hakuna usiku? Yupo mtaalamu ambaye anaweza akatuletea usiku? Sio kiza, usiku. Maana usiku sio giza tu, usiku ni vitu vingi. Kama Allah atauondoa usiku, ni nani ambaye anaweza kuuleta usiku? Yupo? Hayupo. Lakini lau Allah atauondoa mchana katika hii dunia yote, ikawa dunia ni usiku tu, ni nani ambaye anaweza akauleta mchana tofauti na Allah? Hayupo. Ndio maana Allah Azza wa Jalla anatuambia ndani ya Qur'an, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi na kupishana kwa usiku na mchana kuna mazingatio makubwa kwa wale ambao watakuwa na akili za kuzingatia. Wa min ayatihi al-laylu wan naharu wash-shamsu wal-qamar, na katika alama zinazoonyesha ukubwa wa Allah na uwezo wa Allah ni usiku na mchana na jua na mwezi. Tukimalizia, ndio maana Nabiiullah Ibrahim wakati anamfikishia da'wa adui wa Allah Namrud, kama Allah alivyotuelezea hizo habari ndani ya Qur'an, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha yati bish-shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar. Nabiullah Ibrahim anamfikishia da'wa Namrud ili amwamini Allah. Namrud anamuuliza, huyo Mungu wako kazi zake kubwa ni zipi ili tuweze kumwamini? Ni upi uwezo wake? Akamwambia Allah anahuisha na anafisha. Namrudi akasema hata mimi bana, mimi nahuisha na kufisha, mimi pia naweza. Akawaleta watu wawili ambao wamehukumiwa kunyongwa au kuuliwa. Akasema kata shingo ya huyu, huyu acha hai, nimesamehe. Akasema huyu nimefisha na huyu nimehuisha. Akili za bangi hizi. Lakini Nabiullah Ibrahim akataka kumsimamishia hoja zaidi. Qala fa inna Allah yati bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib. Sawa, tumalize huko, sitaki mjadala. Allah katika vitu vinavyoonyesha uwezo wake analichomoza jua mashariki, analizamisha magharibi. Sasa kama wewe unadai ni Mungu, fa'ti biha min al-maghrib, leo hebu lichomoze jua kutoka magharibi. Fabuhita alladhi kafar, akatayahari Namrud. Tujiangalie vizuri katika dhati zetu na nafsi zetu. Tuiangalie dunia inayotuzunguka na jinsi inavyoendeshwa na Allah Azza wa Jalla. Hakika kuiangalia haya kwa jicho la kutafakari ni sababu ya imani ya Muislamu kupanda, kwamba anayeyafanya haya ndiye Allah aliyeniumba, anayetaka nifanye hili, anayetaka nisifanye hili. La haula lana wala quwwata illa billah. Hatuna namna, hatuna ujanja isipokuwa kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Tunamuomba Allah Azza wa Jalla atupe thabati katika imani, azizidishe imani zetu ziweze kuzidi na kuongezeka na kukua. Allah aziimarishe imani zetu, atupe taufiki kuyafanya yale ambayo ni sababu ya imani zetu kustawi na kukua na kuongezeka. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ala sallu wa sallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwisho naomba mniwie radhi, nimerefusha sana khutba tofauti na kawaida. Inawezekana hii ni kwa sababu tu nimewamisi muda mrefu jamani, sijasimama juu ya mimbari hii. Kwa hiyo nilikuwa na hamu ya kusema nanyi mpaka nimepitiliza. Najua kuna watu nitakuwa nimewakera waliokuja kwa ratiba maalum, lakini naomba mniwie radhi. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.